Kikosi chetu cha leo kitakachoanza katika timu ya Kilimanjaro, ataanza Julius Kombania mwenye jezi namba 10, Christopher Lamaria mwenye jezi namba 19, Jacob Zunda wa Kuda kutoka Kuda mwenye jezi namba 11 na Justin Livingstone na Dominic Magembe. Coach Kije, karibu katika game yetu hii ya pili.
Yep. Ya, asante sana na hawana mtu yoyote ambaye naona rais wa TBF Faris Magesa akiwa hapo, tuweze kuwa namba moja ili tuje kucheza kucross na mtu mwingine kufanya international cause.
Pa nafasi kutokana na experience ambayo anayo, lakini
Sasa tunaona tip off ambaye anakwenda pale, referee ni Karim Buke. Kwa ndo toss inaanza hapo ya mchezo. Big Jerry, game is on.
yes, the game is on.
The possession ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro
Yeah.
anapata ile ya pili, kwa hiyo yuko ni 2 for 1.
Yeye ni mchezaji mzuri, lakini huwa akipata hasira tu kidogo inakuwa shida. What a good jumper.
Ni defensive zote wamekuwa hawako vizuri.
Hawafiki kwa wakati katika nafasi zile za watu kupita, na ukipata offender, that's a good shot by Julius, yeah, aka Commando.
Julius Kombania,
Yeye akifunga na kuonyesha kama anapiga bunduki hivi.
na umeona jina lake linasema Kombania, hizi ni vitu vya jeshini kabisa.
Yeah, na amepata zote baada ya kukaa pale kwenye line.
Anaanza, anaingia na mpira hadi it's a point, Julius anafunga, lakini hakuna mchezaji yoyote wa Rukwa ambaye anatokea.
Yeah.
Rukwa wanapata point nyingine pale na wenyewe inakuwa ni 7-6.
Tupo wa kwanza Uhuru amekosa.
Jacob Zunda anakosa
Out and 3 point, no, miss. Good rebound Lawi. Yeah.
za Rukwa.
Yeah.
Na pesa ambayo Rukwa alikuwa ameanza nayo sio ile ambayo tunaiona sasa.
Pof, na kama ulivyoona mpira umetupwa pale na ametip mtu wa Moshi. Kwa hiyo possession yoyote ikitoka either jambo au game imeisha, mpira possession itakuwa bang. It was nice one. Swish. Nothing but a net.
Amekuwa anakosa free throw nyingine, hii ni ya 6 sasa, yuko 6 for 0.
Yeah. Na ukiangalia hapa Jacob ameenda kwenye line mara ya sita, mara ya saba na amepata.
Hii anapata ni ya 8 katika
Sababu wanamjua, wanampatia mpira. Fast break again. Oh, Jacobo is making way.
it's a point.
Good go. Kwa hiyo ndo style yao, wameamua kwamba sisi tunacheza zone, hawa jamaa si hawarushi.
Inaweza ikawa cost sana kwa wakati huu. Tunaona kota ya kwanza tu tayari wanakosa tena Rukwa.
Yeah.
Wanachukua defense Kilimanjaro
Kwanza kabisa naona kocha wa ukiangalia three point ile alirusha mpira ambao ni katika nne alizoshoot amepata moja.
3 points moja.
Yeah, na ile aliiachia vizuri sana. Unaona ule mkono ulivyokuwa umeachiwa umebaki pale pale juu. That's how you supposed to shoot. Bwana Jacob akionyesha alikuwa anafukuzwa na watu watatu, lakini bado still alitulia na akaenda kwenye goli na akafunga. Easy like eating a biscuit, man. Kwa haraka haraka Bwana Jacob unaona anachukua free throw yake ambayo ndo katika ile zile saba alizorusha amepata hiyo.
Napata moja
Na hiyo ukiangalia bwana, kweli Mungu anapenda michezo bwana.
wa Julius. Angalia hiyo assist ya Julius. Jacob anaenda kuweka easy layup kabisa.
Yeah, na huyu bwana wamemweka humu ndani kwa kazi yake hiyo moja tu. Wewe usikabe kabe sana. Yaani wewe ukipata mpira tu tunakwenda kufunga. Na ndo kitu ambacho Jacobo amefundishwa na kocha, amemwambia hivyo na yeye anafanya kitu alichoambiwa na kocha.
Easy layup kabisa anafanya.
Naona Justin ameingia with a shot, no.
Anakosa.
Yeah. Game kota ya kwanza imeisha.
Imeisha.
Sasa kitu cha haraka haraka kusema hapo.
Tunaenda mapumziko kwenye kota ya kwanza.
Rukwa tayari wameshachukua time out zao zote mbili. Hiyo ni robo ya pili ya mchezo.
Possession yao
Ndugu watazamaji, tunaendelea kuangalia moja kwa moja kutoka Chinangali.
ndio
Ana breathe in, anaweza kuchukua ile shot. Ukitulia namna hiyo mpaka asubuhi, na umeona kabisa mkono wake umeendelea alivyorusha, umehang pale juu.
anapata ya pili pia Julius.
Yes.
Kwa hiyo is 2 4. Hii inakuwa ni free throw yake ya mara ya pili kwenye line.
Namba 14 amefanya foul. Umeona hapo ameenda amemshika kabisa mkono. Kwa hiyo ni holding foul. Amevuta pumzi yake, ametulia, ameachia mkono juu, amemiss.
Anakosa.
Angalia goli, yeah.
It's 3 for 1.
Kuna amekosa again.
Tena it's 2 for 2.
Yes.
Chris anashoot.
Good fake, no.
Bang, anakosa.
Good rebound.
Rebound tena Kilimanjaro.
Amempa mwenzake Jacob anafanya shughuli zake.
Easy layup kabisa. Anasogea, anamwangalia Jacob. Again basket.
Lakini pale Jacob ameenda ameweka. What a show, what a show.
Kilimanjaro wanafunga.
Anachezea timu ya vijana City Bulls kwa kule Dar es Salaam na ameenda kwenye mkoa wake with a 3 point deep down.
Again Isaac anapata.
3 point.
Isaac
Hiyo ndo point zao tatu tokea mchezo umeanza, wamefunga sasa hivi.
ndo afunga point ya kwanza.
Kilimanjaro lakini wameshindwa. Baraka Mopele on the line. Bang. Amepata ya kwanza bendi, yeah.
Anapata ya kwanza Bendi. Baraka ana match fitness nadhani kwa sababu hajashiriki mashindano mengi kwa muda.
Swaige mchezo wao. Anadunda kwenda pembeni, lile ni kosa kubwa sana, ndio maana nilikuwa nasema point guards wengi wanakuwa wanadunda mpira katikati. Ukidunda pembeni, oh no, good rebound and no, again, no, rebound again.
Kilimanjaro ana Julius anakosa follow up, anakosa follow up, anakosa again.
Jambo, mpira utakuwa ni wa Rukwa kwa sababu walianza
Anashindwa kuziclear wakati alikuwa ni kabisa juu ya goal.
hiyo ya kwanza, amedaka rebound hiyo hapo ndio imekwenda kwenye Jambo. Jambo kama mnakumbuka ndugu watazamaji, nilisema wa kocha aweza kuongea na wachezaji wake. Unaona Julius pale amepiga basket moja free throw na angalia mkono wake anavyouachia pale juu. Ile ndo proper way of shooting. Ndio maana hana haraka.
Na hana haraka, anakuwa ana attempt zile free throw taratibu, take time.
Oh, good pass. Yeah, good pass. Yule ameona amekabwa na watu watatu.
Angalia zile assist zinazofanyika chini. Chris easy layup wamekuwa wanatengeneza Kilimanjaro.
Yeah. Yeah.
Good assist hiyo.
Yeah. Mopele anasikitika kabisa pale. What a 3-point shot. Bang.
Down
Down from downtown. Yeah. Ameona hapo.
ambayo tunaishuhudia hapa.
Oh,
Nadhani hii game inaweza kuwa Kilimanjaro wanaanza sasa.
na ukiangalia Baraka ameamua kukata umeme kwa bwana Komando, bwana Julius.
Wana attempt 3 point.
Sasa no rebound to lose.
Wanakosa. Kilimanjaro ondoka, anajaribu 3 point. Bang! 3 point from downtown.
Kaile hii game tunaitaka sisi. Kwa wanajitahidi kufanya lolote linalowezekana.
Anapata Julius nyingine.
Amepata nyingine bwana Julius. Yeah.
Rukwa anaondoka.
Oh, na kwa sababu ukiangalia hamna 24 seconds, kwa hiyo wanaweza kurotate mpira wanavyotaka wao. Good attempt. Justin amekosa. Nani atawatuliza? Lakini all in all inatakiwa kuwa hivyo.
Rukwa anaondoka. Point and one.
Oh, foul and basket. Mtu ni hatari. Hebu angalia hiyo kitu.
Justin Paul.
Yes.
Justin Paul aliingia anakosa ile free throw.
Kilimanjaro wameishiwa mbinu za kuweza kucheza ile game waliocheza mwanzo na wao.
Rukwa again. Nice pass, nice fake.
Oh no! What a pass!
Good basket. Tunashuhudia good
Yeah, naona mchezo umesimamishwa na mvua, naona kuna manyunyu kidogo ya mvua.
ajili ya kuavoid ile tunatafuta safeness ya mchezaji mwenyewe na pia ile sehemu ya kuchezea iwe nzuri na inaridhisha mpira uweze kudunda vizuri.
Yeah. What a good save and what a basket. Nice finish bwana Justin. Good pass.
Attempt 3 point.
Yep. Yep.
Julius with a free throw anapata. Tazamaji, hivyo ni baadhi tu ya vitu vizuri ambavyo tunavipata hapa kutoka viwanja vya Chinangali Dodoma, moja kwa moja kupitia television yetu Azam TV tunaweza kupata vitu hivi.
Yo, good basket. Ya, ukiangalia tu kwa haraka haraka, hii ni sehemu ambayo yule bwana Justin alienda na alikuwa wow, good pass and good finish by Felix. Wow. Baraka Mopele, easy two basket.
Na moja kwa moja mpira unaanza, ni mpira ni play ya Rukwa hili sasa.
Viongozi wa timu, viongozi wa mikoa, tuelekee kule kwenye eneo la chakula.
Game on.
Asanteni.
Kilimanjaro anaanza sasa,
Yeah. Amechukua, ametulia, concentration good. Nice.
amekosa zote.
Amekosa
Rukwa anachukua tena, Mdugo anachukua rebound. Baraka anaingia tena, anaweka juu, it's a point.
Rukwa with,
Anaingia tena, anakosa rebound, Rukwa out of bound. Kasbet tena anapata zote 51, wanakosea tena.
yeah. No. Bad pass, turnover.
First break, easy layup, anakosa
And miss.
easy layup kabisa ile. Baraka anapata ya kwanza, Vizuri, anaingia vizuri, anaweka layup juu, anapata Kilimanjaro.
Yeah. Good basket, good basket.
Tukabe kwa wakati, sio?
Yeah.
Haya, huyo ni mwalimu William Kije anatuambia tukabe kwa wakati. Anapata pale Kilimanjaro ya kwanza na pointi 51. Mwalimu, tunapoelekea kota ya nne, ona hizo free throw. Rukwa wameweza kuzitumia vizuri hizi.
Na kwa wakati muhimu.
Wamekuwa wanapata free throw zote wakienda kwenye lines wana. Sasa Baraka points 19 na rebounds 2. Ita afanyiwe pick. Ona hapo wachezaji walivyokuwa wanateleza ni kwa sababu ya uwanja wenyewe hali ulivyo. Ona tena hiyo. Unaweza ukavunja enka ukakaa miaka hata mwaka mzima hapo hauchezi tena basketball.
Sogea.
Lawi,
Ya, Lawi yuko nje kwa sababu yuko katika foul trouble, ana foul zake tatu. Kwa hiyo kocha aliona kwamba bwana mpumzika, watu wengine watafanya kazi yao. Kwa hilo yeah.
angalia hizo replay.
Hali ya hewa unaweza kuiona kuna mvua na hali halisi iko hivi. Ninaye coach wa timu ya Kilimanjaro hapa Dennis, yeye atuambie tu kwamba timu yake kwanza anaionaje, lakini hali ya hewa hii iko hivi. Tuko kwenye kota ya nne, bado dakika takriban 10 za mchezo. Nini ambacho unaiona kwenye game yenu?
Game yetu tumeweza kucheza vizuri, japo wachezaji wengi wa Rukwa ni wamechukua daa na wapi na vijana wangu ni wapya kwenye mashindano kama haya. Naamini wataweza wote, pressure imetulia, tunaongoza kwa basket nyingi. Naamini kota ya mwisho tuta contain, tutaweza kulead.
Timu yako mpaka tunakwenda kota ya mwisho mko nyuma sana. Unahisi tatizo ni nini?
Mpaka tunakwenda kota ya mwisho hatukuwa nyuma. Kota ya kwanza na pili ndio tulikuwa nyuma. Naona vijana wangu saizi wameelewana, wametusikiza makocha, wameamka. Hii game tunashinda.